Ukisoma Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kifungu namba 61 kifungu kidogo cha 3a kinasema mtu mwenyewe aliandikishwa kupiga kura atakwenda kupiga kura kwenye kituo cha kupiga kura kwa kumridhisha msimamizi wa kituo au msimamizi msaidizi wa kituo kwamba hajapiga kura sehemu yoyote, na ataonyesha kitambulisho cha kupigia kura. Hicho kifungu kinaendelea kinasema au utambulisho mwingine wowote utakaomtambulisha kama ambavyo tume itakavyoelekeza. Ukienda kwenye Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa kifungu kidogo cha A kinasema hivyo hivyo kwamba mtu aliandikishwa kupiga kura atakwenda mwenyewe kwenye kituo cha kupigia kura alichopangiwa na kumridhisha msimamizi wa kituo au msimamizi msaidizi wa kituo cha kupiga kura kwamba yeye ndiye anayetaka kupiga kura kwa kumuonesha kitambulisho cha kupigia kura au utambulisho mwingine wowote kwa kadri tume itakavyokuwa imependekeza, imeamua. Kwa muda mrefu sana kumekuwa na malalamiko na maswali, hawa watu walioandikishwa kupiga kura ambao hawana vitambulisho vya kupigia kura, kwa nini wananyimwa haki yao ya kupiga kura? Na sheria inasema lazima uonyeshe utambulisho, hata kama umeandikishwa lazima uonyeshe utambulisho. Utambulisho ni kadi ya kupigia kura au ile utambulisho wote ambao tume itakapokuwa imeelekeza. Imekuwa ni kelele kubwa sana. Uchaguzi wa mwaka 2010 kwa kelele hivyo, uchaguzi wa 2015 baadaye, uchaguzi uliofanyika mdogo mwezi Januari, kelele zimekuwa ni hizo. Sasa tume imekitekeleza kile kifungu. Yaani haya ni matakwa ya sheria, sio matakwa ya tume, ni matakwa ya sheria. Sheria ndio imeiamrisha tume ifanye hivyo. Sasa ikasema kama katika hivyo basi vitambulisho vitatu vitumike: kitambulisho cha taifa kilichotolewa mamlaka ya taifa NIDA, hard pass ya kusafiria au kitambulisho cha udereva, lakini kwa masharti yafuatayo. Yaani sio wewe umetoka ulikotoka upige kura. Sharti la kwanza lazima uwe umeandikishwa kupiga kura na lazima jina lako liwe kwenye hicho kituo cha unachotaka kwenda kupiga kura. Kama umeshaandikishwa na umeridhishwa, umepangiwa hapo, kitambulisho cha kura umekipoteza, unatumia kitambulisho chako ama cha Mtanzania kilichotolewa na NIDA au passport au driving license. Sharti lingine la pili, lazima majina yaliyopo kwenye kitambulisho cha kupigia unachotaka kukitumia mbadala wa kitambulisho cha kupigia kura lazima yafanane kwa mtiririko na herufi zilizopo kwenye daftari la wapiga kura. Lazima yafanane. Huwezi kuitwa kama nilivyosema jana, huwezi kuitwa Ramadhani Kailima afu kwa kusema Kailima Ramadhani, hapana. Kwa hiyo hawa wanaosema ni goli la mkono haliwezi kupatikana kwa sababu sharti la kwanza lazima mtu ameandikishwa. Yaani sio kwa maana eti whoever aliyekuwa na passport anakwenda kupiga kura, haipo. Sio kwa maana whoever ni ana driving license anakwenda kupiga kura, haipo. Sio kwa maana whoever ambaye ana kitambulisho cha NIDA anakwenda kupiga kura, hapana. Sharti lazima uwe uliandikishwa mwaka 2015 kuwa mpiga kura. Lakini la lingine ni kwamba tunajibu matakwa na mahitaji ya wadau wa uchaguzi ambao walikuwa wanasema hawa watu wananyimwa fursa ya kupiga kura, walishaandikishwa jamani. Mazingira nchi unajua. Mama akaenda shamba kulima, kitambulisho kimetumbukia kisimani au kimetumbukia sehemu yote. Unamnyimaje haki huyu? Sasa tunataka haki hiyo tuwarudishe. Tunarudisha haki, unakuja kulalamika kwamba kuna goli la mkono kutoka wapi? Ni vile vile mtu anasema, kwa mfano tungesema haya wote ambao walipoteza vitambulisho waende, mradi waseme majina yao. Hapo ungesema kuna tatizo. Na kwa mujibu na kifungu namba 15 kifungu cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema uandikishaji wa wapiga kura utafanyika mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mwingine. Sasa hatujaboresha. Huyu aliyepoteza kadi anapataje kadi na haki yake kupiga kura? Ya kwanza. Lakini ya pili, maamuzi haya yametoka na tume kwa ajili ya uchaguzi huu mdogo. Kwa ukifika uchaguzi mkuu tume itaamua itakavyoweza kuamua. Lakini maamuzi haya ya utekelezaji wa kifungu hicho ni kwa ajili ya uchaguzi mdogo. Busara za tume zikipelekea kwamba kuridhia tena uchaguzi mkuu itafanya hivyo. Lakini kwa sasa matumizi yao ni kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa kata 43 tu.